Na mtazamaji wa Costa TV, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kibanda umiza hapa Mabibo Hostel, ambapo tunaenda kuishuhudia timu ya Yanga dhidi ya Geita Gold ambayo ipo mechi inayopigwa kule mjini Geita kule. Mechi ambayo inaenda kuanza majira si marefu kutoka hivi sasa. Game ambayo iliisha ni Yanga alipoteza kwa mchezo wa goli 2-1 kule Mbarali dhidi ya Ihefu. Imekuwa kama ni marudio tu kwa Ihefu kumbamiza Yanga goli 2-1, msimu uliopita alimbamiza na msimu huu alimbamiza. Naam, tuingie ndani kuweza kuzungumza na mashabiki katika kibanda umiza kabla mchezo hujaanza, na tutakuletea mazungumzo pale ambapo mchezo utakuwa unatamatika. Tukazungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga Africa kuweza kupata hisia zao kabla ya kuelekea mchezo huu wa leo, ambapo mchezo uliopita kikosi cha Yanga kilipoteza kwa goli 2-1 kule Mbarali. Michezo bado inazidi kuendelea hapa kibanda umiza. Bado mashabiki wako wengi kama unavyozidi kujionea mtazamaji wa Costa TV. Naam. Kameramani wangu naomba usogee karibu kabisa tuweze kumpata moja ya mashabiki kupiga piga naye story. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Shabiki wa Yanga.
Kabisa.
Kinyonge?
Kinyonge vipi?
Ihefu amekufanya umepoa.
Hakuna, ni mechi moja tu, ndio ligi.
Kwenye msimu huu mechi moja ukipoteza kama unapoteza kitu cha thamani sana.
Hapana, ni tafsiri za mashabiki ambao hawajui mpira. Kwa watu ambao wanajua kandanda, ligi ina mechi 30. Kwa hiyo kupoteza mechi ya 4 au mchezo wa 4 na kupoteza mchezo wa 28 hakuna tofauti. Vizuri kuchanga karata tu. Hakuna ambaye hawezi kubwaga pointi.
Mchezo wa leo unaenda wewe kama shabiki unaona utakuwa mchezo wa design gani? Kule nyumbani kwa Geita hujawahi kushinda zaidi ya goli 2 na timu yako imekuwa na mwendelezo wa kushinda goli moja moja moja, na mchezo uliopita ukashinda goli moja, watu wakarudisha kaongeza tena. Je, unaona utakuwa mchezo wa design gani siku ya leo?
Ni kukumbusha kitu kimoja, mpira wetu sisi tunacheza sana kwa motisha. Tunacheza sana mpira wa motisha. Kwa hiyo kwa kupoteza mchezo uliopita, leo timu itaingia kwa morali kubwa sana irudishe imani ya mashabiki. Kwa viongozi watafanya jukumu la ziada kutoa posho kwa wachezaji na morali, ili mradi leo watu wapate magoli mengi kurudisha morali ile ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanasupport timu yao, wanasupport wa timu yao kwa nguvu kubwa sana. Tunaangalia ikiwa mikoani, ikiwa Chamanzi watu wanajaa kwa sababu ya nini? Ya matokeo mazuri. Kwa viongozi leo hawezi kukubali timu yao ipate matokeo madogo, lazima ipate matokeo makubwa, ibidi kurudisha morali kwa wachezaji. Kwa magoli leo nayaona zaidi ya matatu.
Haya maneno yako unasema magoli zaidi ya matatu. Tukirudi baada ya mechi dakika 90 kutamatika, yatakuwa haya haya ama unaweza ukayabadilisha?
Yatakuwa haya.
Kweli?
Yanga usiangalie ilocheza. Mwalimu ashajua alipokosea, rotation iliyofanyika haikwenda ku capture moja kwa moja. Lakini kwa kikosi cha leo mimi nakwambia magoli tunarudi kule kule kwenye 5G. Matatu, magoli zaidi ya matatu hapo.
Mtani yuko juu kileleni, anasema kuna baridi kinoma na kesho anacheza. Wewe maombi yako kwake ni yapi?
Wewe si mtangazaji au ukitembea tembea kuzunguka unaona wana furaha kabisa watu mashabiki wa Simba?
Sema wanashinda lakini hawana furaha, lakini mdogo mdogo wanasonga.
Basi kwa mbio zile wanazokimbia hazina muda mrefu. Mbio zikianza kwa pamoja kila mmoja anakuwa na spidi. Ila baada ya muda ubora ndio unaenda kuthibitisha nani anachukua ubingwa. Ubingwa sio kubahatisha.
Naam, ubingwa si kubahatisha na ndio mashabiki wanavyosema na wanavyodai. Bwana, tuendelee kuongea basi na mashabiki kidogo tuweze kupata hisia zao kuelekea mchezo masaa machache kutoka sasa. Kule Geita kitanuka na kitawaka kweli kweli. Naam, tuzungumze na baba hapa kupata maoni yake mawili matatu. Baba, habari ya kwako?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Majina yako ni nani?
Mimi naitwa Kikaro Masaga Chachi.
Kutoka Musoma. Wewe na Geita pale si mbali. Wewe kutoka Musoma na Geita pale si mbali. Na mchezo unapigwa Geita leo. Wewe kama wewe ni shabiki wa Yanga, utachomoka?
Tunachomoka sana.
Mchezo uliopita mlisema mtachomoka kwa Ihefu, lakini
tunawapiga mbili.
Ngapi unahisi unaweza kumpa leo Geita?
Bila.
Mbili bila. Na ikisipotokea hivyo mashabiki wa Yanga mtaikimbia timu leo.
Nakwambia tunawafunga 2-0.
Hamjawahi kushinda goli 2 katika ule uwanja wao?
Sikumbuki vizuri, lakini wale ni watu wetu, hatuna matatizo nao. Hawa si wanakwenda kwa waganga? Hawa waliotufunga juzi. Si hata
Kwani wanaenda kwa waganga ama uwezo?
Sio uwezo.
Sasa wewe mganga wao kwa nini nyie msiende?
Sisi hatuna imani hiyo.
Sasa wao wana imani afu wanawafunga, nyie msiamini kwa sababu gani?
Ni kweli, lakini sisi hatuwezi kwenda kwa sababu ya kutafuta ushindi. Tuna uwezo wa kuwafunga, ila unajua imani hizi za mitishamba nazo zinatesa.
Naam, bado nazidi kuzungumza. Asante sana baba, na bado nazidi kuzungumza na baadhi ya mashabiki. Tuzungumze na huyu hapa pamoja. Kwa utulivu sana, unaisubiri Yanga kucheza leo. Ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Ni mshabiki wa Yanga. Sasa leo Yanga anacheza, ametoka kujeruhiwa. Wewe kama shabiki wa timu ya Yanga, Unaona leo unampa Geita ngapi? Za ujazo ama ndo ile moja?
Uhakika tatu.
Tatu. Leo umepania.
Yeah.
Kocha ameanza na kikosi heavy, kikosi kizito sana leo.
Leo uhakika, leo tatu.
So watoto watashikilia bomba mpaka mwisho.
Hapana, kwa sababu tulicheza na EF nani EF, nafikiri kuwa ni hiyo ni njia tu ambayo tulikuwa tumekosea, lakini nafikiri saizi mambo yatakaa vizuri.
Mtani sasa anaongoza ligi, unamwambia nini kule? Anasema kuna baridi. Wewe unamwambia nini?
Mimi nina uhakika
Utamshusha mpaka apoteze?
nitamshusha. Upo
Unamshusha lini sasa? Si mpaka apoteze mechi?
leo tu,
Sawa, utamshusha lakini kesho anacheza.
sawa, hata akicheza.
Okay, shukrani sana na bado nizidi kuzungumza na baadhi ya mashabiki. Ningependa kufahamu kama kuna ujio wa washabiki wa Simba humu ndani jamani. Kuna ujio wa washabiki wa Simba yote humu ndani? Eh bwana, shabiki wa Simba yule kule bwana. Huyu amekuja kuangalia watani, amekuja kuangalia burudani, sijui yeye ni shabiki. Yeye ni shabiki wa timu gani huyu? Bwana, mambo vipi mzee?
Bana poa.
Wema?
Wema.
Mbona kama una furaha zaidi kuliko mashabiki wa Yanga?
Mimi na furaha tu za kwangu bana, sio mpira.
Leo unashabikia timu gani leo?
Mimi nimekuja kuangalia mpira. Nimekuja kuangalia mpira ya namna watu watakavyocheza, lakini sijaja kushabikia timu yote, either Yanga au Geita. Nataka nione kwamba kuna ufundi gani katika ligi yetu kwa kuangalia Yanga na Geita, lakini japokuwa Yanga ni tuseme kwamba ni mwanasama wangu, sitaweza kukaa upande wake, lakini naangalia tu mpira, akishinda sawa, asiposhinda yeye peke yake.
Kwa maneno haya ni kwamba kwa sababu umeshinda mchezo na unaongoza ligi, unamwombea mabaya ama unamwombea mazuri, sawa, ili wewe kesho ushinde. Je, kesho ukipoteza inakuwaje?
Unajua mpira ni tunasema kwamba mpira lazima tuombeane, mmoja ashuke na mimi nipande. Kwa hiyo yeye akipoteza sawa, asipopoteza sawa, lakini mimi nikishinda nipo juu yake na na uhakika mkubwa sana wa kushinda kesho.
Bwana, nikushukuru sana. Bwana, naomba tukazungumze na moja ya shabiki amekuja kidogo na vibe line yake humu ndani. Si amekuja na vibe line yake kweli. Bwana shabiki, naomba usogee kidogo tuzungumze. Bwana shabiki, naomba tuzungumze kidogo. Bwana, mambo vipi?
Shwari sasa, kwema?
Safi.
Safi kabisa.
Unasema kundi jepesi.
Hamna, sio kundi jepesi kwa sababu mpira ni dakika 90, lakini tunaamini kwamba tunaweza kufanya vizuri.
Watani sio kundi lao jepesi zaidi yako.
Sasa wale sio tutaangalia mpira dakika 90, tusio mashabiki maandazi.
Lakini wewe ulisema kwamba Simba tarehe 20 atakandwa. Watani mko mnasema atakandwa tuna Ahly. Sasa Ahly ameangukia kwako. Utaangalia makosa yake ukamsaidia Simba kuyatibu ama inakuwaje?
Kila mtu nadhani anaumwa ugonjwa wake, kwa nadhani kila mmoja ni muda wa kujitibu ugonjwa wake sasa.
Leo na Geita ushindi upo?
Kama kawaida.
Ushindi upo?
Kama kawa.
Mara ya tatu ushindi upo?
Kama kawaida, wanataka mpaka nipige uwe.
Piga hiyo uwili.
We imeisha hiyo.
Nakushukuru sana. Bwana mtazamaji wa Costa TV, na hii ndo tamati ya season ya kwanza ama sehemu ya kwanza ya mahojiano haya na mashabiki wa timu ya Yanga da Africa. Nikushukuru sana kwa utazamaji unaoendelea kwa vipindi vyetu. Mimi ni Emmanuel Fanuel wa Costa TV.